Zangu waandishi wa habari wa mkoa wa Tabora, lengo la kikao hichi sisi tunaita kikao kazi kwa lengo la kuambiana nini kinaendelea kwenye hospitali yetu pendwa ya Kitete. Kama mnavyofahamu, mpango wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaboreka katika nchi yetu, na hapa kwetu hajatuacha nyuma. Hivi karibuni tumeweza kupata vifaa vya takriban 1.2 billions kutoka wenzetu wa MSD, vikiwemo vitanda, vifaa tiba kama cardiac monitors, ultrasound na vinginevyo kama hivyo, vyote vikiwa vina lengo vya kuboresha utoaji wa huduma wa hospitali yetu ya Kitete. Na nitumie fursa hiyo kusema tu kwa uwazi kwa ndugu zetu wananchi wa Kitete, pamoja na huduma zote tunazotoa za afya katika mkoa wetu, lakini pia tunazo CT scan ambazo ziko kwa muda mrefu tunatoa huduma hizo. X-ray za kisasa kabisa zipo katika hospitali yetu pia. Na sambamba na hilo, labda tu kujuzana tu na ndugu zetu wananchi wa Kitete kwamba pia tunatoa huduma za kibingwa katika hospitali yetu. Tunaye daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, tunao madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama. Kwa hiyo tunao pia madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, magonjwa ya watoto, magonjwa ya upasuaji. Na hivi karibuni nafikiri ndani ya wiki 2-3 zijazo huduma za upasuaji wa magonjwa ya mifupa zitakuwa zinafanyika pia hapa katika hospitali yetu ya Kitete. Na kwa sababu tunatakiwa kuboresha huduma na tunaona matokeo ya kuboresha huduma na kusogeza huduma hizi kwa wananchi, nilikuwa naomba nitoe pia taarifa kwa ndugu zetu wananchi wa Kitete na viunga vyake kwamba huwa tunapata kidogo wakati mwingine changamoto ya upatikanaji wa madawa, lakini kwa sasa hivi tumefungua duka letu la jamii ambako ikitokea umekosa kabisa dawa basi hauna sababu ya kutoka nje ya geti la hospitali. Tuna duka tu pale, ukiingia kwenye geti letu kuu upande wa kushoto unakutana na hilo duka la dawa ambalo limeanza kufanya kazi takribani wiki 6 sasa. Kwa hiyo tunaomba tuwakaribishe wananchi wote wa Tabora na viunga vyake kuja kupata huduma katika hospitali yetu. Hatuna sababu ya kwenda nje ya mkoa kupata matibabu ambayo kimsingi yanapatikana hapa, kama ambavyo nimewataja baadhi ya madaktari bingwa ambao tunao. Tumepewa maelekezo mahususi kabisa kuhakikisha kwamba tunaboresha utoaji wa huduma za afya katika mkoa wetu. Hizi ni maagizo kutoka kwa mpendwa rais wetu mpaka utawala wa mkoa na wengineo ambao kimsingi sisi hii hospitali ni hospitali yao. Tulikuwa tuna changamoto labda ya kubwa ambayo ilikuwa ya kuwa na huduma ambazo haziridhishi, hospitali kuwa chafu, lugha za matusi. Naomba tuwahakikishie kwamba hayo yote yamerekebishwa. Nyinyi waandishi mtakuwa mashahidi, mmetembelea baadhi ya maeneo, mtaona tunaendelea kujiboresha na mambo kwa kweli yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa sababu nilitaja kwamba tumepata vifaa tiba kutoka kwa wenzetu wa MSD, tumepata vifaa tiba vyenye thamani ya takribani bilioni 1.23 na bado tunaendelea kupata hivi vifaa. Nitakapotoka hapa nitaomba mtembelee muone vingine vinaendelea kuwa installed kule, lakini pia nitapenda mtembelee kwenye maeneo ya digital x-ray ya kisasa na maeneo mengine. Kwa takribani kwa mwezi mzima hawapungui wagonjwa 30 ambao wanaondoka na kwamba hawajalipa zile gharama zao, wameabscond. Hawapungui wagonjwa 30. Of course kuna siku nakuta hakuna aliyeondoka, lakini kuna siku nakuta watatu wanne wameabscond. Tukumbuke kwamba gharama za matibabu, pamoja na kwamba serikali inatusaidia kwa sehemu kubwa sana, lakini kuweka sustainability au kuweka mwendelezo wa vifaa hivyo ambavyo tunazungumza tumevinunua, tunavimaintain vipi kama hatutachangia hata kidogo basi kuisaidia serikali, kwa sababu serikali imechukua mzigo mkubwa sana.
Sasa basi kama tumeletewa mashine labda ambulance, ile ambulance inatembea vipi? Lazima ifanyiwe service. Kwa hiyo tunaomba wananchi tushirikiane na serikali kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa, tunachangia ili kusudi huduma ziendelee kuboreka badala ya kuzifanya hizi huduma zikarudi chini. Tuseme mgonjwa mmoja labda alikuwa na gharama za shilingi 70,000 au 120,000 au na 300,000, unaweza ukaona kwa wagonjwa 30 haipungui milioni 3, milioni 5, ambazo ni pesa zingetosha kabisa kununua baadhi ya vifaa tiba. Na hiyo nimesema, nimezungumza at minimum, sijataka kupeleka upande wa juu.